وترجم كل ما في الأرض والسماوات عن ألوهيته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف بريته وعلى آله وصحبه الذين قاموا بنصرته ومن جاء بعدهم لنصر شريعته، منهم سيدنا العالم العلامة الإمام الكامل الحسيب النسيب السيد الشريف شهاب الدين أحمد بن أبو بكر بن عبد الله بن عبد الرحمن بن محمد بن زيد بن عبد الرحمن بن عبد الله بن Muhammad bin Sumait bin Ali bin Abdurrahman. Huyu bwana Abdurrahman maarufu Abdurrahman Babutina, huyu ndo bwana ambaye mtukufu aliyejenga msikiti katika Ribatu Tarim, msikiti unajulikana Masjidi Babutina. Ndipo alipokutana Alu Nadhiri na Alu Sumait kwa bwana huyu, bwana Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin Ahmad al-Faqihi bin Abdurrahman bin Alawi Ami al-Faqihi al-Muqaddam bin Sayyidina al-Imam Muhammad Sahib al-Mirbati bin Ali Khalid Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi. Alawi huyu ndio bwana mkubwa ambaye Alawiyina wananasibika kwake bwana huyu, na bin Ubaidillah bin Sayyidina al-Imam Ahmad al-Muhajir bin Isa ar-Rumi bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Naqibi bin Sayyidina al-Imam Ali al-Uraidi bin Sayyidina al-Imam Ja'far al-Sadiq bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir bin Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina al-Imam al-Husaini as-Sibti bin Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu wa ibn Fatima az-Zahra al-Batuli binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul
Alayhi salam.
اللهم صل على
Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
اللهم أحسنت أحسنت
Nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u.
حلاه. أحسنت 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 سيدي، أحسنت سيدي.
Hiyo ndiyo nasabu yake bwana mkubwa huyu Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait nafa'ana Allahu bi. Bwana huyu babake anasema alizaliwa katika kisiwa cha Ngazija katika siku tano zilizopita ndani ya mwezi wa Rajab mwaka 1277 Hijiria, na alikuwa amembashiria bwana mkubwa Al-Qutbu Al-Sayyid Ahmad bin Umar bin Sumait kumwambia babake ambaye Al-Habib Ahmad Al-Habib Abubakar bin Sumait kwamba atakuja kuzaliwa kwako mtoto atakuwa ni somo yangu, yani ataitwa Ahmad, na atakuwa na alama katika kifunda chake hichi pembezoni mwa jicho. Hata picha yake bwana mkubwa huyu ukimtizama, alama inaonyesha kama yuko katika jicho lake la kulia, na ni alama zinazokuja zikawa nzuri, ikampendeza mtu katika sura yake. Bwana huyu baada ya kupewa bishara na Al-Qutb huyu Al-Habib Umar Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait, ikawa sasa kila akizaliwa mtoto kwake huyu Al-Habib Abubakar anatizama zile alama alioambiwa na Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait. Wakazaliwa watoto mpaka akaja kupatikana Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, akamkuta nayo hii alama, akachukua ile ishara akapatiliza na akampa jina akamwita Ahmad. Tena usiulize, akainukia chini ya babake, akasoma chini ya babake mabadi alulumi, akainukia vizuri katika ilmu mpaka mwaka 1290 babake akafariki, na Al-Habib Ahmad akiwa na umri wa miaka 13. Ikiwa kubaleghe kuna miaka 15, basi itakuwa bado ya baleghe, atakuwa ni yatima.
Kwa kubalegha katika zile kauli kwamba ikifika mtu wa miaka 9 akaota basi amekuwa baleghe. Sasa hapa hatujui bwana mkubwa huyu alikuwa kabaleghe hajabaleghe, hilo halina umuhimu la kuchukulia. Ala kulli hali tuyasikilize haya ambayo yanakuja kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufa babake akajishughulisha na kusoma, na sasa akawa amejiandaa na safari ya kwenda Hadhramut, kwa sababu babake alimuhusia kabla hajafaana na asbab, na katika asbabu maana mtu kuingia kufanya kazi. Akaenda katika mwaka 1298, umri wake akiwa na miaka 21, Alhabib rahimahullah. Akaenda akafikia Shibam katika mji wa Bin Sumait, akaoa. Baada ya hapo akawa anataraddad, yani anakwenda na kurejea katika mji wa Seyuni na Tarim, akasoma hapo, akachukua alivyovichukua. Na katika mabwana aliokutana nao alikuwa ni Al-Qutbu Sheikh Shuyukhi, kama mwenyewe alivyosema Al-Habib Idarus bin Umar Al-Habashi rahmatullahi alayh, na Al-Habib Fadil bin Alawi bin Muhammad bin Sahli. Huyu bwana mkubwa alikuwa yuko Turki, na akachukua elimu yake Al-Habib Ahmad kwa Sayyidina Al-Imam Al-Qutb Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Mwenyewe akasema Al-Habib, faqad laqanani, amenilakinia. Kulakiniwa mtu kulakiniwa kilima cha la ilaha illa Allah. Mtu akikutana na mabwana wakubwa basi awatake alakiniwe, mtu atake alakiniwe na watu wakubwa kilima cha la ilaha illa Allah, ili kithibiti kitoke ndani ya kalbu ya mtu aliyokuwa mcha Mungu, kiingie ndani ya moyo watu kama sisi nyoyo zetu ziko dhaifu, ili huenda zikaathiri mapokezi kama hayo. Basi anasema faqad laqanani wa albasani wa ajazani, anasema amenivisha mimi baada ya kuakshalakinia na akanipa ijaza katika zile marwiyati zao walizopokea na muallafati zao, tungo zao, wakampa ijaza Alhabib. Mwingine alikuwa Sayyidina al-Imam Al-Qutb Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, kasema maneno hayo hayo, faqad laqanani wa albasani wa ajazani, yote hayo, na akampa mambo mengi, na akamsifu Al-Habibi bwana huyu, kampa na mambo ya rijalul ghaib katika sira alizompa. Pia katika mabwana aliyokutana nao ni Ubaidillah bin Muhsin bin Alawi Saggaf, huyu pia bwana mkubwa, pia akapokea ijaza kwake hayo hayo tulikuwa tunataja nyuma, akapata kwa bwana mkubwa huyo. Pia akachukua kwa Sayyidina al-Imam ambaye alikuwa mufti diyari al-Hadramia Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad mashhur bin Shihabuddin. Huyu ndiye alikuwa mudiri wa kwanza katika ribati ya Tarim. Huyu bwana akampa hayo hayo tunasema nyuma, kisha akachukua na kwa mashekhe wengine kama Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Habshi wa Ghurfa wa Huta, na Al-Habib Muhammad Al-Habib Ali. Majina yanatatiza mabwana, kuna bwana mmoja wa Ghurfa. Mashekhe ni wengi sana, tutaka kutaja mashekhe ni wengi sana, mashekhe zake na wote ni mabwana wakubwa. Kisha baada hapo akarudi Unguja akasoma. Kufika Unguja akaanza kufanya kazi ya mutalaati na murajaati. Hiyo ndio ilikuwa shughuli aliyokuwa nayo, kutwalii vitabu. Leo sio mtu kasoma miaka miwili mitatu kisha basi. Lakini tutizame bwana huyu, huu umri tuliotaja hapo nyuma, kisha kipindi kifupi tu kenda mwaka kenda zake Hadhramaut, akarudi kipindi kifupi tu akakaa akaendelea kusoma hapa kwa mwanachuoni mmoja Al-Allama As-Sayyid Abdul Hussein Al-Mar'ashi Al-Marashi At-Tustari au At-Tasturi.
Huyu bwana alisoma kwake elimu ya mantiki na ndio akaihakimisha kwa uzuri zaidi kwake. Na baada ya hapo kila alikuwa muhaqiq akampitisha Al-Habib Ahmad kwamba mtu sasa akishakuwa mtu kamili anafaa kusomesha na anafaa kuwa mbele. Baada ya hapo ulipofika mwaka 1300 akapewa ukadhi. Al-Habib akiwa na umri wa miaka 23 akapewa ukadhi mwaka 1300. Yeye na umri wa miaka 23 akapewa ukadhi, na aliyempa kadhi alikuwa ni Sultani Barghash bin Said. Akakaa, ulipofika mwaka 1303 nafsi yake sasa ikatamani kurudi tena Hadhramaut. Akaenda zake Hadhramaut, akaenda zake Shimam. Watu wa Shimam walikuwa na hamu naye sana, na watu wa Hadhramaut takriban wote wana hamu naye baada ya kuwa washamjua. Akaendelea kusoma, akataalak nao sana mabwana hao tuliowataja. Kisha akaazimia kwenda zake, akenda Istana. Istana ni katika sehemu za Istanbul, wako wapi Turki huko. Akafungana naye sana Al-Habib Fadhil bin Alawi bin Muhammad bin Sahli, huyu Al-Husaini. Bwana huyu kafungana naye karibu mwaka mzima, akakaa hapo. Kisha akaazimia, akakusudia kwenda zake Maka. Akaenda zake Maka. Maka akakaa, lakini akamzukia maradhi bwana mkubwa huyu. Ikawa sasa kwenda ziara kumzuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa inaingia ikitoka, ende wasende, kwa sababu kishashikwa na maradhi. Lakini akafungua diwani ya Imam Haddad, ile akifungua pahala limetupa jicho lake, akaona kuna abiyati zinasema: wa iyyaka wataswifa walkasala alladhi bihi yubtala kam min ghabiyin wa khasirin fa innaka la tajzi nabiyaka wa in ji'tahu sa'ya walau ji'tahu sa'yan ala al-aini sa'ili. Alipoziona abiyati hizi moja kwa moja akapata nguvu azma yake. Maana nini? Anamwambia wa iyyaka, beti zilikuwa nasema maana yake wa iyyaka wataswifa walkasala alladhi, na kutahadharisha wewe na uvivu na taswifu, kufanya kwamba nitafanya nitakwenda bado nao wakati uvivu ambao bihi. Kwa hivyo kam yubtala, wangapi wameonjwa, yani wangapi bihi yubtala, kwa uvivu na hiyo taswifu wanaonjwa. Kam min ghabiyin wa khasirin, wangapi walikuwa wachache wa akili na mtu mwenye hasara wanaonjwa na mambo kama haya. Mimi nitafanya, alafu nasema uvivu, nitafanya baadaye. Alafu akamwambia fa innaka la tajzi nabiyaka ya fata, hakika wewe huna la kumlipa kijana, uweze kumlipa mtume wako wewe kijana wewe, walau jitahu sayan ala alaini saili, hata kwa utamjia mtume sallam kwa magoti huko uliko wewe, toka utokapo utamwendea mtume kwa magoti.
Allahumma salli ala Naam.
Alaini na maana chungu zima, alaini jicho, alaini chemchemu, alaini kitu, alaini nimekuja kwa maana alaini na maana chungu na tele.
Allahumma salli ala
Kwa hivyo kutoka hapo wewe uende kwa magoti muendee mtume sallallahu alaihi wasallam kumzuru, una cha kumlipa bwana mkubwa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo alimamu Ahmad baada ya kwenda, baada ya kuona abiyati kama hizo akapata nguvu, akaenda zake ziara kumzuru babu yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka hapo kisha akaenda zake Indonesia, akaingia Jakarta, kisha akaenda zake na Hindi, akashikamana na wengi katika ulama wengi sana, akakutana nao na akachukua vitu kwao. Kisha akaenda zake Masri. Masri akachukua hapo kwa bwana kubwa, kisha akarudi zake Unguja. Yaweza kuwa imetanguliza hichi kaleta mbele, cha nyuma kipeleka, cha nyuma kipeleka mbele, cha mbele maana kule hali sehemu zote hizo kenda boko boko, mwisho wake ndani yake mwisho liwa tu, mtu hajui ndani tena kuna pilipili manga, kuna hiliki, lakini safari zote bwana mkubwa huyu alikwenda. Sasa tuangalie safari kama hizo, wakati kama huo hakuna ndege. Juhudi gani bwana huyu alikuwa nayo? Anatafuta ilmu, si kutembea, anatafuta ilmu. Uchamungu wake na takwa yake alikuwa nayo ya hali ya juu, mpaka akafikia hali ya elimu yake ikawa hali ya juu kabisa. Akarudi Unguja. Akija Unguja akawa hakumkuta Sultani Barghash, Ameshakufa, kuna mtawala anaitwa Sultan Khalifa bin Said. Huyu akamchukua akamweka tena kwenye ufalme, akajadili upya muamala wake. Na kipindi alichokaa yeye ni kadhi hapa Unguja ni kipindi cha miaka 40. Kaamiliana nao watawala saba na kila mmoja walimkubali. Na huko alipokwenda Turki alikaa akapewa nishani na ule mtawala Abdul Hamidi, kampa nishani ambayo inaitwa nishani al-Majidi Arabia. Sijui ina maana gani nishani kama hiyo. Alipokuja Unguja akapewa nishani nazo za hali ya juu. Nishani kama hizi, nakumbuka al-Alim al-Allama Said Ahmad Badawi anasema alizikuta nishani za Al-Habib Umar Al-Qutb bin Abu Bakr bin Ahmad bin Habib Ahmad bin Sumayd, nishani zake zote kazitia chini ya mvungu. Leo nishani kama hizi wangelipata watu wa kileo, nafikiri sijui wangetaka zitundikwe baina samai wal ardhi, lakini hawa bwana hizi hazikuwa zikiwashughulisha. Na mfano wake ndio hizi certificate hizo wanachukua kwenye vyuo vikuu, ndio zinazowazuzua watu. Kuonekana mtu sasa yeye doktora, profesa. Watu walipata nishani za hali ya juu, lakini ikawa kila siku wao wako katika kupania kuongeza elimu. Na baada ya hapo akawa anashughulika kazi ya ukadhi, ni kazi kubwa, kazi kubwa. Ikawa yeye sasa anakadhia kesi zinamjia, hapo hapo yumo katika kushughulika kutunga vitabu, hapo hapo yuko katika kufutu masala, na katika jumla yote hayo akipokea na maudhi, watu wakimuudhi Alhabib. Kuna watu, siku moja kuna mtu alifatana na mwanaye Alhabib ambaye Alhabib Omar. Kuna mtu akawa anamtukana Alhabib njiani, Alhabib Omar akamdafi, akamwambia mwache mwanangu, mwache, wacha, muda uliobaki ni mdogo, tuna jambo la kushughulika lilokuwa bora zaidi kuliko kujibizana na mtu kama hivi, achana naye. Kuna mwingine ikawa pia ana katika wanafunzi talabu ilmi, huyo pia akaanza kumtukana Habibu njiani, kamtukana matusi mbalimbali ya kumtukana, lakini ka Alhabib hakuwa akimjibu. Mmoja katika wanafunzi wake akaingia kati akamwambia mwache bwana, mwache huyu, mimi toka karibu miaka 25, miaka 25 mimi hali yake ndio hii, na mimi sijapatapo kumjibu. Hizi ndio hali za watu kama hawa, na tukikusanyika tukifanya hauli tunakusudia tupate habari kama hizi. Tunasoma Qur'ani, tunasoma tahalili, tasbihi, istighfari, kasida ambazo ndani zina nasaha na mawaidha, na kuzungumza habari zao. Kuzungumza habari zao bwana kama tunazidi imani, kwa sababu inda dhikri salihina tanzilu rahma. Tukitaja watu wema, wakitaja watu wema itashuka rehma. Na hapa katika watu wema mwanzo tunamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ni mabwana hawa. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafati min fitani. Bwana huyu akawa hajakomea hapo, anapata madhila, watu wanamnyanyasa pamoja na cheo chake kikubwa, cheo chake kubwa. Na alipofika mwaka 1309 Alhabib Omar anasema akaja shekhe wetu Sheikh Abdullah, mwanachuoni mkubwa huyo, al-alim al-allama bin Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir al-Kindi, kaja kutoka kisiwani Lamu, kaja Unguja na akafanya Unguja ni pahala pake, kafika akafungana naye Alhabibu huyu, ikawa kitu kimoja yeye na Alhabibu, Alhabibu na yeye, mpaka wakafikia kusema, manake kila mmoja awe anamwambia mwenziwe, ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruhanun halalna badana. Manake nini? Mimi ni yule ambaye nampenda na yule ambaye nampenda ni mimi, na sisi roho mbili, lakini tumeshuka kwenye mwili mmoja. Hiyo ndiyo ilikuwa hali Alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumayd na Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir rahimahumullah. Bwana huyu akafungana naye sana, na adabu alizokuwa nazo kwa bwana huyu ni za hali ya juu, mpaka wakatoka watu Kenya na sehemu mbalimbali walikuwa wanakuja hasa kuwaona mabwana kama hawa. Na hapo Unguja kuna mabwana wakubwa wengi.
Sio mabwana hawa tu, hawa ndio katika waliojulikana. Kuna mabwana wengine hawakujulikana na visiwa hivi. Hapa kuna bwana Malindi, bwana Makutani, bwana wa Shangani, bwana wa Kajificheni, bwana wa Mbuyuni, mabwana wamejaa tele kila uchochoro. Mabwana hao si mabwana tu, mabwana wamejaa elimu na uchamungu. Hii ndio ilikuwa Unguja wakati huo, maskini Unguja. Tayib, huyu bwana kuna wakati mmoja Sheikh Abdallah alikaa ukutani pale, alikuwa pia anakaa na kurai watoto, anacheza mpira, anakaa anatazama watoto anacheza mpira. Kutahamaki mara anatokea Habibi, anatokea Malindi, anakuja huko. Wale watoto wanacheza mpira wakamwambia Sheikh Abdallah, bwana anakuja, bwana anakuja, bwana Malindi. Sheikh Abdallah alivyotoka mbio pale kama aliyeyayuka mbio, akaingia ndani, akaenda akavaa vazi lake kamili, juba na vilemba na kashta zake, akatoka nje akatulia kama sio yeye, akimsubiri Al-Habib. Hiyo ndiyo hali za mabwana hawa. Na kuhusu tabia yake Al-Habib, alikuwa ni mkarimu, alikuwa mkunjufu sana, alikuwa kazi yake anapenda kusuluhisha, anapenda kukirimu wageni, anapenda kuwakaribisha wageni waliokuja kutoka nje. Na Al-Habib alipofika kutaka kueleza maneno yake akasema atakuwa marefu na sisi tumekusudia kutaka kufupisha. Akataja ubeti akasema, fahubuhu lisalahi al-khalqi ajma'in sajiyatun lam yahuzha qattu insanu. Fahubuhu, mapenzi yake Al-Habib, manake hiyo ni upendo, ubeti ambao unamlenga kitu kila alikuwa amepambika na sifa kama hizi. Fahubuhu, mapenzi yake, lisalahi alkhalqi ajma'in, yani kwa kutengea viumbe wote. Sajiyatun ndio ilikuwa ndio tabia yake. Tabia yake anapenda watu watengee. Nani huyo anazungumza kwa nyuma? Achoki. La la. Tayeb. Kama hafahamu Kiswahili basi anyamaze tu. Tayeb. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa hali yake. Sajiyatu, basi kwa ndio tabia yake, anapenda watu watengee wawe wazuri viumbe wote. Hiyo lam yahuzha qattu insan, sifa kama hiyo hajakusanya kabisa binadamu katika watu. Sio kama hakuna alokusanya, lakini ni tabia, ndio sifa ya kumsifu mtu kwa hali ya juu, na ndio ilikuwa ndio kipambo chake Al-Habib Ahmad. Al-Habib Ahmad katunga vitabu vingi, katunga kuna vitabu Manhalul Uradi, katunga kitabu Kaukabu Zahid, katunga kitabu Hashia ya Fatu Jawadi, katunga kitabu kasida hii naduuka la nadu siwaka ilahana, kasida ambayo lao unaijua maana yake haiwezi kusomwa mwanzo mpaka mwisho, lazima utalia maneno mazito kasema ndani ya kasida hiyo. Tayib, pia katika kasida ile salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam ya Sayyidina Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi ambaye anasema Allahumma salli wa sallim bilisani jamia, kaitilia sherehe salatu ala nabii kama hiyo ambayo utaikuta na kitabu cha Kaukabu Zahid ndani yake pia kaitia. Kuna vitu vingi, sherehe hashia ya Nasahidinia hajaikamilisha hiyo hashia ya Fatu Jawadi, kafika mpaka kwenye kitabu ya salati Juma. Ili mradi ana fatawa muntashira, fatawa zake alikuwa kafutu masala, kilichokusanywa ni kitu kidogo tu. Vitu kama hivi sijui wallahi viko wapi, viko vimehifadhiwa au vimeingia tena kwa binadamu. Ni vitu ambavyo ni thamina, vitu vya thamani bwana huyu. La mwisho, kwa kuchunga wakati, naona tutasema mengi sana kuhusu habari zake, lakini kubwa zaidi sisi tukisema haya huwa tunataka baraka zao, na hii kufanyika hauli ndio nusura ya kwetu hapa sisi Unguja. Hii ni nusura yetu ili ikifanywa mambo kama haya, kwa sababu hii wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni katika utangazo wa Mwenyezi Mungu kuzungumza habari za mabwana kama na kusimamisha shughuli zao. Hii ndiyo hauli. Hauli ni kitu gani? Ni hii tunasoma Qur'ani, tukasoma tahlili na tasbihi na istighfari na kutaja manaqib ya mabwana kama hawa na kasida ambazo ndani yake mna mawaidha, mna nasaha. Ndio hauli. Hauli katika lugha maana yake asheu madha alayhi alhaul, kitu kimezungukiwa na mwaka ndio hauli. Tena sio hauli ikachukuliwa kama kitu ndio bid'a, haramu, shirki.
Ndio hauli, ndio maana yake, na yaliyomo ndani ya hauli ndio haya. Kitu gani cha ubaya? Kwa hivyo hiyo ndio hali ya Alhabibi Ahmad bin Abi Bakar bin Sumaiti. Na huyu mambo yake mengi sana, mengi kaeleza Habib Omar ndani ya tarjama yake. Mimi kwa ufinyu wa fahamu zangu na hifadhi yangu, basi imechukua hivi na dondoa dondoa. Leo tutasema hivi, safari nyingine inshallah tutasema mingine, hatuwezi kuyamaliza. Ikiwa Habib mwenyewe hajataja bwana mkubwa, tutaweza kama mimi. Kwa hivyo tukiyasema haya, kusudi letu sisi tupate baraka zao, na hili kufanya hivi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tukaweza kusimamisha jambo kama hili, na tuko katika kipindi kigumu, tunajua kwamba kuna korona, na hii korona kwa baraka za bwana mkubwa kama huyu tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee korona kote hapa Unguja na miji yote ya Waislamu, liondoke janga hili, janga ambalo limewababaisha watu. Watu wamekuwa hawataki kupeana mikono. Sasa hivi ukipiga chafya watu wanakwenda mbio, ukikohoa watu wanakutazama macho makali. Kuna nchi nyingine Ramadhani imepita hawakuingia misikitini. Sisi alhamdulillah tumeingia misikitini, tumesali tarawehe, sala za faradhi, tumesali Idi kwa furaha alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaombea na wenzetu nao wafunguke, wende misikitini waswali, watoe madarasa, endelee kama kawaida. Mwenyezi Mungu haya akiondoa maradhi anaondoka kama kucheza. Sasa hivi anapoondoka nani anaweza kujua vipi anaondoka? Hakuna hata bingwa mmoja, hao masupapao wenye utajiri, mabwana kubwa kubwa ulimwengu hao, hakuna aliyevumbua dawa yake. Mpaka mwezi mbele huko ndio wanasema watatoa chanjo ya kinga, sio tiba. Tiba amejua watu wanalala hoi mitaani kwetu, tumia sijui tangawizi, sijui limau, kitu gani, na alhamdulillah watu wamepoa. Hawa mabwana kubwa waliokuwa wao ndio ulimwengu wameshikao, hawana kinachokijua, na ndio imeingia kwao. Hata umepigwa mfano mmoja vikatuni, lakini una hikma mfano. Umekutana ukimwi na corona, ukimwi unaambia corona, bwana vipi, mbona mwenzangu umepata maarufu ghafla, ilikuwaje? Anaambia mimi bwana imeanza kwa bwana wakubwa, mimi nimeanza kuingia kwa wakubwa, kwambia la, ndio maana. Kwa hivyo ukimwi ulianza kuchini kwa maskini, ndio maana ukachelewa kupata maarufu. Sasa corona imeanza kwa mabwana wakubwa, na hao mabwana wakubwa hawana raha mpaka leo, mpaka leo hawana raha. Idadi ipo kwao, watu wagonjwa, watu wanakufa. Sisi alhamdulillah, ukiuliza wangapi wamekufa hapa Unguja, idadi ndogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru rais wetu wa Tanzania aliotoa ruhusa watu waende kwenye nyumba za ibada, watu wasali, watu akasema ndio pahala sasa watu wanatakiwa waende wafanye ibada, wamnyenyekee Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunamshukuru rais wetu, Mungu amjaze kheri, amuongoze, aliongoze taifa, tuwe katika kheri sisi. Na viongozi wetu hapa pia walioturuhusu kutuambia tusali mita mita, sala inakubaliwa, haina shaka yoyote, wala hakuna sababu kwamba sala isikubaliwe. Inakubalika kwa sababu katika sharti za swala maamuma amsikie imamu au amuone ambaye anamfuata imamu. Na sisi alhamdulillah tunamuona, tunamsikia. Sasa tutakosa fadhila za jamaa, tukose fadhila za jamaa kwa sababu limetokea jambo la udhuru ambalo alilozungumza ni mufti, ni mtu ana elimu yake na ana uchungu wake, hajaamua tu kwa kichwa chake. Tusitokee mimi na wewe hatuna chochote, tuseme haifai, itakuwaje, watu wapiga makelele msikitini. Na wala tunaishukuru serikali, haikutoa amri msikiti ufungwe, wameifungia watu wenyewe tu misikiti. Serikali kufunga msikiti, tunaishukuru serikali sana alhamdulillah, na mpaka na leo tukaweza kufanya shughuli yetu hii. Sisi tunasema tena, Rabbi fanfana barakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafati min alfitani. Hizi ndio baraka za mabwana hawa, ndio tukafikia hali hii sisi tukasalimika, yakawezekana kufanya mambo kama haya. Na mawalii wakifa, ile miujiza yao ndio inafanya kazi zaidi. Hii ndio sira mawalii. Kama muujiza, angalia muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza yake. Muujiza upi mkubwa? Ni Qur'ani. Ipo mpaka leo Qur'ani, na itakuwepo inshallah mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotaka kuichukua. Huo ni muujiza mkubwa, na kila ambalo linafaa kuwa muujiza inajuzu kuwa ni karama. Kwa hivyo haya ni makarama mabwana hawa visiwa hivi, tukasalimika sisi na majanga kama haya. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo anastahili kusifiwa yeye mwenyewe alivyojisifu. Bwana huyu akaja kafa akiwa na umri wa miaka 66 mwaka 1343, na ndio mwaka alikufa mwanafunzi wake Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir Al-Kindi rahmatullah alayhima. Alikufa katika mwezi 14 Shaabani Sheikh Abdullah na Al-Habib. Baada ya kufa mwanafunzi wake huyu, akaona tena naye hana uhai, akaja akafa na yeye mwezi 13 siku kama hii Shawwal, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, akafa Al-Habib. Ikawa ni msiba mkubwa uliotokea katika Afrika Mashariki. Abajapatapa kutokea msiba mkubwa kama huo, abajapatapa kutokea watu waliohudhuria majeneza mawili ya watu wawili, mabwana kama wawili.
Watu walikuwa ni wengi ambao rekodi sijui kama imevunjwa. Hapa Malindi msikiti huu wa Ijumaa umejaa juu na chini, kamanda zote nje huko, chochoro zote. Kwake kule Alhabibu, serikali ilikwenda na jeshi likasimama likapiga safu likataka kumwaga Alhabibu kwa njia ya kiserikali na kijeshi. Wapi? Jumhuri iliyohudhuria, jeshi limepanguka na safu yake, watu wakalichukua jeneza wakaja nalo mpaka msikiti wa Ijumaa Malindi. Akasaliwa na bwana mkubwa Said Abubakar, huyu anaitwa Sheikh Bata, huyu ni sharifu mkubwa Al-Khashi mwenyewe akasema Al-Habib Omar ndio alimsalia hapa, na jeneza lake hilo baada ya kutolewa maiti na kuzikwa, yale mashuka aliyofunikwa yalinyakuliwa na watu akanyambuliwa nyambuliwa, kila mmoja akachukua kwamba ni baraka. Mashuka ya watu ya msikitini sio ya wafu sio, lakini watu potelea mbali liwalo na liwe, nyambuliwa nyambuliwa, kila mmoja anataka baraka ya Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Neema kubwa Mwenyezi Mungu atuletee Unguja. Maana akazaliwa Ngazija, kaja kazikwa hapa Unguja. Na kakaa sio kafa na kuzikwa tu, kakaa watu wamenufaika naye. Na katika walionufaika sana ni Sheikh Abdullah, pamoja kwamba kaja na elimu yake, lakini kasoma kutubu adida, amesema Habib Omar bin Sumait katika tarjama yake, vitabu vingi kasoma kwa Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Wachilia mbali mashehe waliotoka tena chini yake ambao wanafunzi wake wengi wametolewa. Hii ndiyo hauli ya Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, kwa baraka zake Al-Habib na wazee wake hao tuliwataja mpaka kwenda juu kufikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashehe zake wote tuliwataja na tusiwataja, bali ni wengi tuliokuwa hatukuwataja. Mwenyezi Mungu kwa baraka zao, Mwenyezi Mungu atuondoshee ugonjwa wa corona kwetu hapa na katika Uislamu pande zote katika nchi za Kiislamu na nchi zilizokuwa si za Kiislamu, kwa sababu ikibaki corona katika nchi zilizokuwa si za Kiislamu itakuwa majambo ndio haya yanaendelea, utarudi huku tena yaendelee tena magonjwa haya. Kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki tuliokuwa nazo. Kwa baraka zao mabwana hawa Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Kwa baraka zao mabwana hawa Mwenyezi Mungu azitengeze nyumba zetu. Tushike Uislamu, tusome ilmu, tufahamu Uislamu wetu, tufahamu nguzo za Kiislamu, tufahamu nguzo za imani, tufahamu nguzo za ihsani, tufahamu kwamba kuna kiama mbele yetu. Tusijibweteke duniani tukajisahau, tukawa sasa tumezuiliwa na corona, tukiwachiwa haya tunatoka mbio. Hivi sasa hivi hii corona imeleta fundisho kubwa. Alhamdulillah, leo kamba wanauzwa 5,000 kwa ajili ya corona. Kamba ambao walikuwa wanauzwa 17,000 kilo moja, leo wanapitishwa mitaani na marikwama. Haya, kamba 5,000. Kamba hawa walikuwa wakiuza kilo 17,000 wamefika. Hao woni basi kama ni faida hiyo. Ndio mmoja akasema mafasidul qaumi inda al-akharina fawaidu. Yakitokea madhara ama ufisadi kwa watu wengine bado na faida. Basi ndio hii corona imetuleta faida sisi. Corona safari alhamdulillah, Ramadhani hatujaona utupu wa wazungu. Uchi wa wazungu alhamdulillah hatujauona. Tumefunga kwa salama, pamoja kwamba kuna watu wameharibikiwa kutokuja kwa wazungu, lakini alhamdulillah asa Mwenyezi Mungu akazipokea sababu zetu. Corona imeleta faida kubwa. Kuna watu wamekaa majumbani, walikuwa wanapata nafasi ya kusoma Qur'ani, wametuambia sisi. Wamepata nafasi wamesoma Qur'ani, wamepata nafasi wamesikiliza darasa. Uone kwamba ni khairi hiyo. Mafasidul qaumi inda al-akharina fawaid, ndio faida hizo. Corona imeleta mambo mengi machafu yameondoka ndani ya ulimwengu. Danguro kubwa kubwa ulimwenguni zimefungwa kwa sababu ya corona. Ujambazi umepungua kwa sababu ya corona. Dhulma kubwa kubwa zimepungua kwa sababu ya corona. Watu wamehakikisha kweli kumbe riziki Mungu ndo anayetoa, sababu corona imewatambulisha. Kumbe riziki inaweza kuja hata umekaa nyumbani, inakuja riziki hata ukiwa nyumbani, sio hodari wako. Corona hiyo. Mungu basi ana namna nyingi tu, na ikiwa watu hawajaifahamu corona kwamba Mungu analeta mtihani, basi Mwenyezi Mungu anaweza kuleta mtihani mwingine kwa staili ambayo tutaweza kupokea kama hivi tulivyopokea. Hii imeleta staili watu wamepokea corona wakaweza kwa sababu kupambana nayo, anaweza kuleta namna nyingine watu, alafu ikawa ni adabu kwao, na hapana shaka watu wametia adabu, wamemfahamu nani Mungu. Tumeona ndani ya simu hizi kuna wengine wamevunja visanamu, kwa sababu unaona visanamu kumbe vileta faida yote. Corona hii inakuja wewe sanamu kwa wale ni faida yote. Mbona magonjwa yanatudhuru namna hivi? Masanamu mengine makubwa makubwa yanaenda kutoswa baharini, sababu ni corona. Kwa hivyo hii corona ni mazingatio makubwa. Wale sionekana mimi nazungumza corona, corona hapo kwenye hauli ni pahala pake hasa, lazima tuzungumze. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu kwa bwana huyu na wazee wake na mashehe zake.
Atuondoshe kila mazito. Nchi yetu hii imekabiliwa, kuna uchaguzi mbele, ikiwa utakuwepo katika muda uliopangwa au utakuwa uko mbele. Mwenyezi Mungu atuletee nusra, atuletee amani, atuletee kiongozi ambaye atakuwa na huruma na raia wake, na raia watakuwa na taa ya kumtii kiongozi kama huyo, akae kwa masikilizano na raia wake, tuishi kwa uzuri. Na Mwenyezi Mungu atutengenezee majumba yetu, watoto wetu watengee wawe na adabu, watoto wetu tuwasomeshe dini, watoto wetu dini tuisomeshe, tuipe kipaumbele dini, sio masomo ya dunia, dini. Hivi sasa maskuli yamefungwa, watu wanasoma kwa mitandaoni, ili mradi tu dunia watu waisome, basi na dini waichukulie kama ilivyo. Na ndio maana tukiweka mipango hii sasa, na sisi tumeweka Zoom, Instagram, tena atakuona hivi vitu bana, sijui anakusudia nini. Ni hivi ndio tunakusudia, na darasa zitakwenda kwa mpango huu. Hii yote ni katika matunda ya corona. Corona imetetea matunda makubwa, alhamdulillah. Tunashukuru. Mafasidul qaumi inda al-akharina fawaidu, ndio hizo tumepata faida, alhamdulillah. Kwa haya machache tunasema tena, rabbi fanfana barakatihim wahdina husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa ma'afatihim min fitani. Mwenyezi Mungu atukizie haja zetu, atuondoshe madeni, atuondoshe dhiki, magonjwa. Kuna watu wagonjwa kwa hospitali, wengine wako majumbani taabani. Mwenyezi Mungu awape takhfifu ambao walikuwa na haja zao, Mwenyezi Mungu awatengenezee haja zao. Hii corona imeleta matatizo, kuna watu wameparaganyika mambo yao. Mwenyezi Mungu awafungulie kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu yeye ndo wetu sisi, yeye ndo anayetufaa kwa mambo yetu, hakuna mwingine. Awafungulie sababu nyingine, riziki zao zije kwa uzuri na zaidi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, na wabarikie. Na kila mmoja ana mambo yake. Haya ndio katika tunakumbuka, na zaidi hali zetu anazijua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwachia kwa baraka mabwana hawa, mwisho atukidimishe na sisi kwa mwisho mwema, na tunamuomba tusamehe madhambi yetu kwa jalsa kama hii, na watoto wetu watakaokuja waendeleze mambo kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.